Ni kumpongeza sana ndugu yetu Mtanzania mwenzetu aliyepata hiyo PhD ya heshima, ndugu yetu Mo. Mungu ambariki, ampe maisha marefu, aendelee kutimiza ndoto kubwa alionayo. Sisi kama wachungaji na viongozi wa dini tumefurahi kuona kazi aliyofanya ya kuihudumia jamii na kuondoa umaskini ametambulika duniani na kupewa heshima, na sisi tunaheshimu heshima hiyo, na ana deserve more than that. Na kwenye speech yake akasema, baba yangu alinituma hapa miaka kadhaa iliyopita kwa ajili ya kusoma diploma, na nikaondoka nikarudi nchini kwangu. Baba yangu akaniachia kampuni, nikaangalia uwezo nilionao wa kibiashara, nikapandisha kampuni kwa viwango vikubwa, na nikafungua makampuni mengine tanzu, nikainua mtaji kwa kiwango cha mabilioni, lakini nikahakikisha ninahangaika na maisha ya Watanzania maskini, na nikatoa huduma katika hao Watanzania maskini kuwatengenezea ajira na biashara ndogo ndogo. Lakini sikuwahi kufikiri kurudi chuoni kusoma tena. Lakini nimehangaika na Watanzania wenzangu, na leo Mungu ameniruhusu tena, nimerudi Washington DC hapa nilipochukulia diploma. Sikuja tena kusoma, nimeitwa kutunikiwa PhD ya heshima. Oh my God, ungenisaidia kumpigia Bwana makofi. Na kwa kweli ukiangalia kijana mdogo kama huyu Mo aliyeachiwa mabilioni, akaachiwa kampuni, kama ni kijana mwingine mshenzi mshenzi angeweza akatumia each and everything kwenye starehe, lakini amekomaa, amepandisha, amefungua makampuni mengine, ana contribution much katika nchi hii, lakini leo ameitwa na chuo kikuu kupewa PhD. Na sasa usizoee tena kumuita hivyo hivyo, uwe unaweka tu ile initial pale ya PhD yake ya heshima, honoris causa Dr. Mohamed Dewji. Hivi kuna watu wanaonielewa hapa sawa sawa? Lakini unaonaje kama naye angehangaika kama watu wengine ambavyo wakati mwingine unaangalia uwezo ulionao, uwezo wake wa kibiashara umemsababisha leo dunia imemfahamu, imemtunuku PhD ya heshima, na ameonekana kuna kitu ambacho amefanya katika jamii. Tunachelewa sana kufanya vitu vingi katika jamii inayotuzunguka kwa sababu tunahangaika na udhaifu tulionao kuliko nguvu tulionayo. Lakini pia nitumie fursa hii pia kuwaambia Watanzania, huyu ndugu yetu Mo amefanya kazi nyingi za wazi. Huko unatembea unakuta vijana wanatembeza mpaka ukwaju, biashara mbalimbali tu ndogo ndogo nyingi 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 tu, na ajira ni za Watanzania. Lakini chuo kikuu kinachomtunuku PhD ya heshima kutambua mchango wake ni Washington DC. Nauliza, hapa kwetu Tanzania pana vyuo vikuu au hakuna? Simameni. Mtu aliyefanya kazi ya heshima katika nchi hii kama Reginald Mengi alitunukiwa PhD ya heshima na Wajapani. Japanism Bible Institute fulani hivi ikamtunukia PhD ya heshima. Tanzania kuna vyuo vikuu, hawaoni? Profesa Ngasapa, nimekuona, utanisaidia kupeleka salamu. Tumsifu Yesu Kristo. Profesa Ngasapa yuko pale, nimemuona. Utanisaidia kupeleka salamu kwa maprofesa wenzio. Kwani nyinyi mna shida gani kutoa PhD za heshima kwa watu ambao wamefanya vizuri kwenye nchi hii? Hamwaoni? Tumsifu Yesu Kristo.